Oh yes, miongoni mwa kibarua ambacho anacho bosi wa Yanga na mzungumzia kocha Zlatko Krmpotić ni kuhusiana na nani awe nahodha wa kikosi hicho mara baada ya aliyekuwa nahodha wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi ambaye aliweza kuweza kuondoka ndani ya club hiyo. Kocha Zlatko anasema kwamba hivi unajua hii ni timu na ina utaratibu wake, inawezekana hata utamaduni wake naweza kuona huyu ni mtu sahihi, ila kumbe kule kwa viongozi nikawapa wakati mgumu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa na kuhusiana na nani awe nahodha wa kikosi hicho cha Yanga. Ndio kitu ambacho kwa hivi sasa kinaumiza vichwa ama kinaendelea kuweza kufukuta. Karibu sana nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha, lakini pia baadhi ya majina ya nyota ambao wanatajwa kwamba huenda kati yao mmojawapo anaweza kuweza kupewa nafasi hiyo kwa kuweza kuzingatia pia utamaduni wa klabu ya soka ya Yanga na mengine mengi zaidi ambayo yako yanaendelea. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia, ila big up sana kama tayari ushakwisha kuweza kufanya hivyo, manake ni kwamba inakuwa sio habari. Habari ni kwamba kama hujajiunga kwa ku subscribe, mkaribishe pia rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako. Tufollow pia kwenye Twitter ama kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV kuendelea kuweza kufikiwa na baadhi ya updates mbalimbali kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo. Unaweza kunimention kwenye Twitter au kwenye Instagram, ukurasa wangu binafsi mimi natumia jina moja pia la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Mambo vipi? Na imani kubwa kwamba uko vizuri na unaendelea kuweza kutufuatilia kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Sasa nayo taarifa kuhusiana na kikosi cha Yanga ambacho taarifa zinaeleza kwamba leo kikosi hicho kitatua pale Morogoro kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia bado maswali ni kuhusiana na nani atakuwa nahodha mpya kwa sasa. Kuhusiana na hilo swala ama jambo hilo limekuwa ni kizungumkuti pia kwa Yanga, kwa sababu tunaona kwa jinsi ambavyo wanabadilishana, mara Deus Kaseke, mara Niyonzima, mara tulimwona Ninja amevaa kitambaa, lakini pia tumemwona Lamine Moro kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo bado kuna sintofahamu kuhusiana na hiyo, lakini pia majina ambayo yamependekezwa na kocha mkuu ama bosi wa kikosi hicho, namzungumzia Zlatko Krmpotić, amepelekwa kwa mabosi ili kuweza kuthibitishwa ama kuweza kutoa na wao kwamba je, ni nani anastahili kuweza kupewa kitambaa cha unahodha. Na kuna majina ya wachezaji watano ambao wametajwa kwenye kuwania nafasi hiyo ya kuweza kumrithi aliyekuwa nahodha wa timu hiyo Papy Kabamba Tshishimbi pamoja na msaidizi wake Juma Abdul Mnyamani, ambao wote waliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kocha Zlatko anasema kwamba ameshapata akili ya nani atakuwa nahodha wa timu hiyo katika kipindi cha wiki tatu alichokaa na wachezaji wake, lakini amekuwa mgumu kidogo kuweza kubainisha kwamba ni nani hasa ama ni nani ambaye anafaa, na kusema kwamba mpaka viongozi watakapo yapitisha majina hayo ama ni kina nani ambao watapitishwa. Kocha Zlatko amenukuliwa na kusema hivi: nimekaa hapa wiki tatu tu sasa, hilo swala la nani anakuwa nahodha nimepata akili ya nani namuona, lakini bado nataka kwanza niweze kuongea na viongozi na wao pia niwasikie wana mawazo gani kuhusiana na jambo hilo. Lakini pia unafahamu hii ni timu na ina utaratibu wake na inawezekana hata utamaduni wake, naweza kuona huyu ni mtu sahihi, ila kumbe kule kwa viongozi nikawapa wakati mgumu, sitaki hilo liweze kuweza kutokea. Mwisho wa kumnukuu kocha Zlatko Krmpotić kwamba nani ambaye anafaa kuwa nahodha wa kikosi hicho. Anasema kwamba anataka awe na nahodha atakayekubalika kwake, lakini pia wachezaji wenzake Na hata viongozi, ambapo muhimu kwake aweze kuwaongoza kwa mfano wenzake wakiwa uwanjani ama ambapo wanakuwa timu hiyo inapokuwa inacheza. Licha ya kwamba kocha hajaamua kuweka wazi ni nani, lakini kwa wiki kadhaa ama kwa majuma kadhaa hivi akiwa na timu amekuwa akiwatumia viungo Deus Kaseke pamoja na Haruna Niyonzima, lakini pia Lamine Moro kama manahodha wamekuwa wakibadilishana kitambaa, lakini mmojawapo kwa mujibu wa vigezo vya kupewa unahodha anaweza kuwa ndiye. Na mmoja wa viongozi wa Yanga amedokeza kuwa kati ya wachezaji hao anaweza kuwa ndiye nahodha mkuu na akapatikana pia msaidizi wake. Hata hivyo pia kocha wa zamani wa Yanga Kennedy Mwaisabula anasema kwamba ili mtu awe nahodha wa timu ni lazima awe na sifa kama za kuwa kiongozi na kusikilizwa na wenzake kwenye kuunganisha wachezaji na viongozi, lakini pia na kuchuja anachokiwasilisha, lakini pia awe umaarufu ndani ya timu, lakini pia kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi ama kupata nafasi ya kucheza kikosini, mbali na kuweza kuitumikia timu kwa muda mrefu na kujua pia miiko pamoja na tamaduni za klabu husika. Kennedy Mwaisabula anasema kwamba ni lazima mchezaji awe na sifa hizo, ndio maana mara nyingi manahodha wanakuwa na mastaa wa timu ama wanakuwa ni mastaa wa timu, yani wenye ushawishi na kusikilizwa, pia mwenye nafasi kikosini. Kwangu ningetakiwa kuteua mmoja, basi Niyonzima angefaa zaidi, ila kocha Zlatko ndiye mwenye uamuzi wa mwisho. Na mimi naishia hapa kwenye kuweza kumnukuu Kennedy Mwaisabula kwa vigezo vya sifa hizo ambazo amebainisha Mwaisabula. Lamine Moro anaonekana kuwa anakidhi kwa namna yake ya ushawishi uwanjani, akielekeza pia wenzake, lakini pia hata kiungo Mukoko Tonombe amekuwa akifanya hivyo, anaonekana ni baadhi ya watu wenye ushawishi. Sasa kwa Mukoko Tonombe inaweza ikawa ni mapema sana, pengine anaweza akawa hafahamu tamaduni na miiko ya klabu ya Yanga na baadhi ya vingine ambavyo vinatajwa kwamba vinaweza vikawa vigezo vya kuweza kumpata nahodha wa klabu. Haruna Niyonzima huenda akapigiwa kura nyingi zaidi na akachaguliwa kuwa nahodha wa kikosi hicho cha Jangwani. Taarifa mimi nitaendelea kuweza kujuza, lakini nikukumbushe kwa sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu popote pale ambapo utakuwepo. Big up sana kwa Patrick Dominic, lakini pia nitoe big up kwa Peter Mwalongo, big up nyingine kwa Zaruna Mwanajimba, lakini pia nitoe big up kwenda kwa Simon Patrick, kwa Simon na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV.
Wape salamu.